Na sasa tuelekee kule kaunti ya Tana River ambapo viongozi wa kaunti hiyo wamekaribisha maagizo ya Rais Ruto kufufua mradi usalama wa chakula cha Galana Kulalu kwa kusitisha ugawaji wa mradi wa unyunyizaji maji mashambani na watu wachache kama ilivyoagizwa mamlaka ya kitaifa ya umwagiliaji chini ya ushirikiano wa kibinafsi wa umma kufanya kazi katika ekari 10,000 shamba la mfano katika mradi huu ambao uko katika kaunti ya Kilifi na Tana River. Wakiongozwa na Musa Wario, mwakilishi wadi wa Kipini Magharibi, viongozi hao wanasema hatua ya rais kufufua mradi usalama wa chakula cha Galana Kulalu itasaidia pakubwa katika kutatua mzozo wa usalama wa chakula nchini. Hata hivyo, kaunti kadhaa eneo hilo zinaendelea kukabiliwa na uhaba wa chakula unaoendelea na ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi na ukame.
Mimi ningependa sana kwanza nichukue fursa hii kumpongeza rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa ile hatua amechukua hapo Galana Kulalu. Hiyo hatua sisi tunamuunga mkono kabisa, na amechukua hatua mwafaka. Ni hatua ambayo kwamba itatusaidia kupunguza hii makali ya njaa. Maana Mheshimiwa Rais anasema kwamba hizo shamba za Galana Kulalu zisigawanywe kwa watu binafsi ama sikuwe skimu, bali ikuwe shamba ya kuhakikisha kwamba vyakula vinalimwa pale ili hii makali ya njaa tupunguze, ambayo kwamba tunaita food security insecurity. So once ikilimwa vile alidirect alisema kwamba ekari 10,000 sianze kulimwa na zile zingine pia zitakuwa itafuatilia. Sisi tuna imani kwamba katika Kilifi County, Tana River County, pwani kwa jumla, itakuwa tatizo la ukosefu wa chakula bila shaka itapungua.